Naam, barabara kabisa mwana TVC247, tuko hapa katika maeneo ya anaitwa hapa maeneo ya kliniki ambapo nimepatana na wanafunzi wa Masai Mara hapa. Tutaongelea kuhusu mambo ya kimichezo kidogo. Kwanza wajitambulishe majina yao, alafu baadaye tutaendelea.
Asante sana kwa nafasi hii. Kwa majina najulikana kama Eric Kombe. Asante.
Kwa majina najulikana kama Lewis Osini.
Naam, hapa kama walivyojitambulisha, niko na Eric pamoja na Lewis hapa. Hebu tuangalie pale EPL. Arsenal inasemekana kwamba ligi washanyakua. Upande wako unasemaje?
Kwa upande wangu bado Arsenali huwa siamini kabisa. Arsenali itakapobeba kikombe ile katika ule mpira wa mwisho ndio tutaweza sema kwamba imebeba kikombe, lakini Arsenali ni ile ile, trend yake tunaifahamu.
Mbona huwezi waamini? Kwa sababu wako pale juu wakiwa wanaongoza na ambaye anamfuata pale chini, japo ako na mechi moja mkononi, lakini hatuwezi jua ile mechi moja itakuwaje.
Shida moja ya Arsenali ni Arsenali kwa kuchunga nambari position wanakuwaga wazuri sana, wale tunaita kama maaskari eh. Maaskari kazi yao ni kuchunga, lakini ikifika ni wakati wa kunyakua kikombe hawapo, hawapo kabisa, yeah.
Naam, hayo ni maoni yake Lewis. Upande huu niko na Eric. Manchester City wanafuata Arsenal unyo kwa unyo pale kwenye jedwali la EPL. Unaichukuliaje swala hili kwamba Arsenal wamekuwa wakipoteza ligi ikifika hapa mwisho mwisho, Man City wakiwa wamewafuata pale nyuma kwa alama kama tatu hivi nyuma yao? Je, unachukuliaje swala hili?
Mimi kwanza ningesema kuwa nina imani kuwa Arsenal itabeba ligi na pia hiyo chanzo ati Man City wanafuatilia Arsenal kwa ukaribu sana. Of course kama mwenzangu ameshatangulia kusema ni kuwa kumekuwa na historia ambayo unapata Arsenal imeongoza ligi, lakini kwa njia nyingine unapata kuwa timu ambayo iko nambari ya pili inakuja inapita. Hasa ni ile anafaa ajue kuwa hata Arsenal iko na hilo liko kwa akili zao kuwa hata kwa wachezaji kuwa tumekuwa ili imekuwa ni makosa, labda tunafika hapa wakati tunaachilia. Na ukiangalia msimu ulipoanza, kocha wa Arsenal Arteta waliingia market, walisajili maplayers pale, na ukiangalia hata hii michezo yenye ambayo imekuwa ikipita ya Arsenal, umeona kama kuna wachezaji kama Trossard amekuwa akilegea kiasi, but unapata ile bench depth wako nayo, mchezaji anaingia analeta ile pressure inaendelea ku increase. So nadhani kwa hiyo itawasaidia pia kuendelea ku maintain ile position yao. Na Man City pia wao kwa vile Arsenal imekuwa na hiyo historia ya kudelay ama kuachilia namba, wao pia wako na ile tumaini kuwa ati Arsenal ijapo itaachilia game moja wakuwe wamefika pale. Lakini EPL saa hii huwezi sema ati kwa ati Man City ati kuna guarantee kwa wapi watabeba hiyo ligi. Angalia kama kuna hizi timu kama Wolves. Wolves unajua kama jana hatukuwa na imani kama wanaweza piga Liverpool. Sasa unaweza pata hiyo Man City yenyewe timu ndogo tu inaweza shika hata Burnley pale iwashike. Kwa sababu hata wao wakiweza lose hata game moja ama mbili, basi utapata Arsenal endelee kushinda. Arsenal inaweza fika ni ina uwezo wa kuchukua na Man City bado ibakie kwa ile nambari ya pili.
Naam, hayo basi ni maoni ya wanafunzi wa hapa Masai Mara.
Dakika moja.
Kuna mwingine hapa, kuna kitu inamuwasha nataka kusema, sijui ni gani.
Mbona mwenzangu anasisitiza hapa ya kwamba timu kama Wolves inaweza pata imepiga hii timu inaitwa Man City. Mbona asiseme kwamba Arsenal labda inaweza patana na timu ndogo kama Wolves hivi ikaweza ikaichapa kama vile ilifanyia Liverpool eh?
Naam, swali limeelekezwa kwako.
Mimi nimesema hivyo kuwa ni kwamba unajua unapata hao watu wengi wanaamini kuwa ni kama vile yeye anaamini. Unajua yeye kuuliza hivyo ni kumaanisha anaamini kuwa kuna timu inaenda kushika Arsenal. Mbona yeye akuwe na hiyo uaminifu ati kuna timu inaenda kushika Arsenal, asiamini kuwa hata Wolves inaweza tokea mahali ishike Man City? Unajua ni kama kuweka ile guarantee ama kuweka ile mental that Arsenal kuna game inaenda ku lose, ati Man City haita lose, haita lose. Hii ni mpira. Inaweza tokea hata Man City lose game ama inaweza tokea kuwa Arsenal itafanya nini? Ita lose game.
Hata Arsenal lose game. Yeah.
So kwa saa hii kuna ile matumaini kuwa Arsenal ndo na position 1. Focus ni kuwa inaweza ikiendelea, just in case itaendelea kushinda game mechi zao ambazo zimebaki ambazo ni 9, kuna uwezekano mkubwa wa kubeba kombe.
Is a lose.
Lakini kama na wao wakilala kiasi wa lose game hata moja, ndio hivyo. Man City nao pia wakikuwa consistent washinde michezo yao yote, kombe watalibeba. So itakuwa bado tunaangalia angalia, lakini ikifika kama zitakuwa zimebakia kama mechi mbili, basi tutakuwa na uamuzi mzuri.
Naam, wewe ni shabiki wa timu gani? Kwa sababu venye nimekuangalia kuna chuki uko nayo na Arsenal.
Okay, mimi ni shabiki wa Chelsea.
Naam, bila shaka design venye ulikuwa unaongea, ulikuwa unaonyesha, labda unaonyesha.
Labda kusema kitu moja, huu shabiki wa Chelsea labda jua ni vile Arsenal imezoea ikiwapiga, ndio maana ako na machungu na sisi, lakini haina shida hiyo, wajua hiyo bado ni ushabiki.
Naam, kwa hivyo tunasema kwamba kwenye masuala ya spoti nimekuwa wako Davis Hamisi hapa, nimekuwa na Eric Kombo hapa ambaye ni shabiki shakiki wa Arsenal. Upande huu wanajiita World Champions, lakini nadhani siku hizi wanapigwa na timu yoyote tu.
Baji imetoka.
Baji tu amevalia, lakini ile World Champions haionekani tena. Kwa hivyo sijui ana matumaini gani, mtamaliza position ngapi mwaka huu?
Msimu huu unaona ni kama ligi yetu imeweza kuwa ngumu kidogo. Makosa tuliyofanya ni kumfukuza yule kocha ambaye tulikuwa na matumaini naye. Tungekuwa na yule kocha ambaye tuliweza kumfurusha, sasa hivi tungekuwa tunaongelea nambari 3, nambari 4 hapo. Lakini sasa hivi matumaini yetu yamerudi chini kidogo.
Matumaini kama unavyoona analalamika, sura inaonyesha ni kwamba hana matumaini yoyote, lakini tuseme tu mpira hudunda na mpira unachezwa dakika 90, na ikifika dakika 90 pia kuna zile za nyongeza. Kwa hivyo unaweza kuwa unaongeza alafu baadaye upoteze. Nimekuwa kwa Davis Hamisi hapa. Hii ni TVC 247. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii pale YouTube, pale Facebook, na ni mengi tunakujuza zaidi kuhusu mambo ya kimichezo, kisiasa, na pia kuna mambo ya mapenzi pia tunaweza kukujuza zaidi. Kwa heri ya kuonana.